Kuna kitu tumekuwa tukikisikia baba, nafikiri ni kipindi cha Noeli na Pasaka, Oktava. Natamani tufahamu walau hii ina maana gani, ni nini hasa na ina maana gani hasa katika imani?
Okay. Neno oktava maana yake limetokana na neno la Kilatini ambalo linamaanisha nane. Kwa maneno ya hesabu wanasema octagon, ni umbo ambalo lina pande nane. Lakini oktava sasa ukija kwenye maadhimisho kwa watu wa zamani Wayahudi, sherehe kubwa waliadhimisha siku 8 mfululizo kuonesha ukuu wa ile sherehe. Na Pasaka lina oktava na Noeli pia ina oktava, ni sikukuu kubwa za kanisa. Na hivyo adhimisho hili tunaanza day 1, siku ya kwanza Jumamosi, Jumapili, ile kesha ya ile Pasaka yenyewe Jumapili ndio siku ya kwanza, mpaka sikukuu ya Jumapili ya pili ya Pasaka ambayo ni Jumapili nyeupe au sikukuu ya huruma ya Mungu ndio siku ya 8 ambayo tunaadhimisha sikukuu ya huruma ya Mungu kwa watu wote. Kwa hiyo hayo unaona wiki nzima maadhimisho yanaenda hivi. Kila siku tunakuwa na tunasema tunasali sala ya utukufu kwa Mungu juu wiki nzima, isipokuwa na sadiki tu, kuonesha kwamba ni sherehe kubwa, ni adhimisho kubwa. Na linaenda na mahubiri, kama padre anaweza kujiandaa, aenda na mahubiri kwa wiki nzima kusisitiza, na hata masomo yanalenga na yanasema juu ya kwa nini Bwana alikufa, kwa nini amefufuka na sasa yuko hai. Kwa hiyo ni wimbo wa wiki nzima kuonesha ya kwamba hii sikukuu ni kubwa, ni ya kwetu na imeenda kubadilisha maisha yetu. Ndio maana inasherekewa kwa siku 8 mfululizo.